Ataweza. Sisi hatuna mafuta Kenya.
And the DAP-K party leader Eugine Wamalwa now believes neither Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nor National Assembly Speaker Moses Wetangula will get President William Ruto's support for the presidency in 2032. Wamalwa claims that President William Ruto will back Deputy President Rigathi Gachagua in 2032. He was speaking in Webuye East constituency during a funeral mass.
2027 sisi tuko tunajipanga, na kama wao wamesema, sababu nimesikia Bwana Wetangula Mudavadi wamekuwa hapa Bungoma Chwele, wanasema wao wako na Ruto na Gachagua. 2027 wako na Ruto na Gachagua hadi 2032. Sijui kama wamewauliza ninyi jamani. Mimi nimekuwa huko Nyeri, na Nyeri mtu anaitwa Pukose ametumwa na Ruto, akaambia Wakikuyu Ruto miaka 10 2032. Akimaliza anarudisha mkono kwa Gachagua miaka 10 2042. Uko tayari tungoja hadi 2042? Mimi nimeambia Weta na Musalia kama wameogopa huyu Goliath anaitwa Ruto, wao watoke mbele, mimi nionane na huyu jamaa. Na ninyi mwaka moja wamekuwa wanalaumu, oh, Uhuru ndiye aliharibu uchumi, handshake ndiye iliharibu uchumi. Mwaka umekwisha sasa. Jana wamesema sio Uhuru, sio Raila, ati ni Mwarabu ndio sasa amepandisha bei ya mafuta. Leo nataka niwaeleze nikiwa hapa, ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Ukweli wa mambo ni kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza ndio imeongeza ushuru.